Kato! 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 Kato!
Wasemaje si tupo huku?
Njoo tuongee mara moja. Njoo tuongee mara moja.
Tulia basi. Nini sasa?
Njoo tuongee mara moja.
Nini? Ehe, ushaharibu huko Musa.
Ndugu yangu, nakwambia yule sio mwanamke.
Mwanamke gani?
Si yule mwanamke alioniunganishia na Nyalisa.
Hem, kwanza kaa. Kaa hapa ushafika kaa. Haya, huyo mwanamke amefanyaje?
Yule mwanamke sijui ni zombi. Yule mwanamke sijamuelewa.
Hivi mama mtu unamuelewa?
Mimi namuelewa vizuri. Shemeji, tatizo lako wewe ni penda penda. Uwezage kutulia na mwanamke mmoja? Hivi wewe utakubalije Nyalisa akakutongozee mwanamke?
Nimesema hilo sikubali na sitolifumbia macho Kibata. Haiwezekani miaka 25 sasa niko mbali na mwanangu.
Zulfa. Zulfa, hutakiwi kupiga kelele wala kuongea chochote juu ya hilo. Wewe mwenyewe ndio uliosababisha mambo yote haya. Halafu unataka tu uniambie kiwepesi wepesi tu ili eti nenda kama Zulfa, hebu jaribu kuwa wewe Digo. Halafu ghafla tu mtu anatokea anakuja kukueleza mambo kama hayo. Huenda je aliambiwa mamake kafa au kaambiwa jambo lingine lolote. Wewe unataka uweke maswali kiasi gani kwenye kichwa cha yule mtoto?
Hivi unajielewa kweli shemeji? Na yote tisa, wewe umeshindwa kumfuata demu mwenyewe au ukashindwa nani kumtafuta mtu aende kwa wazazi wake akakutolea kama ni barua ya posa au ndoa, ndo nani vitu vingine viende, umeshindwa. Umeshindwa hadi ukamwambia Nyalisa. Hawe Nyalisa nani wako?
Shemeji, wewe unazunguka zunguka sana. Wewe na Kato, yule mwanamke si nilikuwa nimemfuatizia. Baada ya kumfuatilizia nageuka hivi, namuona yule anashusha maji chini. Kugeuka hivi namkuta yuko nyuma yangu. Ndugu yangu, sasa mbona unacheka? Mimi niko serious ndugu yangu.
Hilo mimi sijui. Ila ninachotaka tu umwambie Digo ukweli kwa mimi ndiye mamake mzazi. Alafu Kibata, mimi ni binadamu nilikosea. Inakuwaje unataka kumhukumu mtoto kiasi hicho kisa makosa anayofanya mimi mamake? Mimi ni binadamu, tumeambiwa samehe 7 mara 70. Unaona samehe vipi bado una kinyongo?
Zulfa, unajua ulichokifanya hakika hakitoki kwenye maisha yangu. Alafu kila ninapokuona wewe umekaa unatembea, yani mimi nakumbuka sana. Mbaya zaidi, yule mpuzi mwenzako aliyekusababisha ukamwacha mwanangu Digo amelala ndani akiwa na umri wa miaka 2, mkaenda kufanya mambo yenu ya kipuuzi. Leo amerudi, yupo kwenye kijiji hiki cha Visegese, tena anatangaza vita na mimi. Hey. Yani naona ananikumbusha kule nilikotoka zamani.
Mzee kama amerudi kwenye kikijiji.
Unaona? Unamkumbuka hadi jina. Ha?
Unajua kwa nini nacheka? Unajua kwa nini nacheka? Kaka, hiki kijiji sasa safari bado tutakoma, mazonge bado mengi sana.
Mkavu, ngoja utafia pabaya.
Kweli kaka, safari nimevamia mtumbo wa Kibwengo.
Sasa sikiliza ndugu yangu. Sawa, isiwe shida sana. Kaa utulie, shemeji yako atupikie msosi hapo. Sawa, tule mimi jioni na kusindikiza hadi kwako.
Ndugu yangu. Safari hii haiko hali ya mwaka ndugu yangu.
Kibata, unajua kilichotokea. Hata mimi nakumbuka kila kitu. Lakini mimi na yule mzee yalishesha siku nyingi tangu kule kijijini. Sina uhusiano naye wowote tangu ulipotufumania. Nakumbuka yeye alikimbilia kule kijiji cha tatu.
Ila kama amerudi hapa kijijini atakuwa na mambo yake, lakini sio mimi. Ila mimi msimamo wangu ule ule, naomba mwambie Digo kwa mimi ndo mama yake jamani.
Nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini Zulfa. Kama unataka mimi nifanye yote hayo, Digo afahamu kila kitu. Nenda kwa mzee Kama. Nenda kammalize. Kisha rudi kwangu tuanze maisha mapya. Umenielewa?
Kibata, na kuahidi nitaziteka fikra zako na moyo wako mpaka utanipa mwanangu. Jifanye mjanja.
Sahishoni amani ya moyo, tuliza roho kila kona,
We kaka, samahani, nakuomba mara moja. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Digo. Una shida gani?
Unatokea katika hichi kijiji?
Ndio, mimi nipo kwenye hichi kijiji. Dada, umeniita. Una shida gani? Mbona uongei?
Mimi
Na mambo mengi ya kufanya. Nini shida? Hebu jikaze, sawa?
unauma,
Jikaze.
una maumivu.
Embu kanyagie. Ukanyagie, sawa? Hapo utakuwa sawa, sawa? Jitahidi.
Sawa.
Jitahidi, sawa? Kuwa makini, sawa? Haya, mimi naenda.
Sawa.
Haya. Uwe makini, sawa?
sahishoni amani ya moyo, tuliza roho kila kona, macho yao kwako. Bikra nyeusi sasa.
Fatuma, mbona unapita bila kutusalimia? Una wivu au unaumia?
Hivi wewe Minza, wewe ni mzima kweli wewe? Ina maana siku zile tulivyokusimamisha utusalimie ilikuuma eh? Vipi? Au kisa leo upo na huyu bwana wako mpya?
Fatuma, hilo lina uchungu sana eh? Sikiliza nikwambie, huyu ndo mume wangu kwa sasa. So huyo katu wako, mwanaume mchafu wa tabia hadi mwili. Yaani mwanaume ni wa hovyo. Alafu mbona leo unatembea peke yako, mwenzio yuko wapi?
Hivi wewe Minza una akili kweli wewe? Yaani upo na bwana wako lakini bado unaendelea kumtaja ex wako. Zipo kweli? Zimetimia? Alafu naomba usiwe na mazoea na mimi, sawa? Sitaki mazoea na mimi. Alafu wewe
Ulimpata wewe huyo kato, sio huyu ni mwanaume anayejitambua na kujielewa. Ndambo, samani rafiki yangu, pia asante. Hichi kilichotokea najua hatukutarajia.
Ila huyu ndio yule mwanamke ambaye nilikwambia alinichukulia bwana wangu ambaye nilimpendaga sana. Kwa hiyo nimefanya hivi makusudi ili ajue na mtu. Kwa hiyo ninakuomba rafiki yangu, hichi kilichotokea kisiende kuathiri chochote kati yangu mimi na wewe.
Ah, una uhakika lakini unachokisema?
Kweli nina uhakika, yani kisiathiri chochote kati yangu mimi na wewe rafiki yangu.
Sawa. La, nilisahau kukuambia kuwa umependeza sana. Niongoze njia.
Asante, basi tuende.
Ah.
Kijiji kizima cha zizima na matukio na matambo. Visegese sasa yakegeuka kuwa vita ya wachawi.
Kijiji chetu Vizegese kimetanda giza zito, wachawi wamevaa suti, wanajiita viongozi mitaani mito. Ahadi tamu midomoni, mioyo sumu na fitina.
Mwanangu Asumaya, ujambo?
Si jambo, kwema.
Kwema. Najua unakuwa unajiuliza sana mimi ni nani. Naitwa Zulfa. Ni miongoni mwa wanakijiji ambao walifukuzwa hapa Visegese kutokana na sekeseke la uchawi kipindi kile. Ila kwa sasa nimerudi tena. Na ujio wangu ni kwa ajili ya kumpata mwanangu.
Mwanao?
Ndiyo mwanangu.
Mwanao yupi?
Najua wewe upo karibu sana mzee Kibata pamoja na mwanae Digo. Kama hutojali, nahitaji msaada wako. Naomba unisaidie kuonana na Digo. Nina jambo zito sana la kumueleza.
Huyo Digo anakujua wewe au anamfahamu huyo mwanao unayemtafuta?
Digo ananifahamu, ila kupitia yeye naweza kumpata mwanangu.
Basi sawa, mimi nitakusaidia. Lakini hapa kijijini umefikia wapi? Au twende kwa mzee Kibata?
Hapana, uko kwa mzee Kibata siwezi kwenda. Ila mimi nimefikia huku bondeni kisimani, ndipo ninapoishi.
Sawa, nitajitahidi ndani ya siku mbili hizi nitakuja na Digo.
Samahani sana Asumaye, nahitaji msaada wako. Naomba unisaidie kuonana na Digo tafadhali.
Sawa, usijali.
Haya, asante mwanangu.
Nani kamchukua? Au itakuwa katoroka?
Kijiji chetu Vizegese kimetanda giza zito, wachawi wamevaa suti, wanajiita viongozi mitaani mito. Ahadi tamu midomoni, mioyo sumu na fitina. Wananchi wanalia kimya, hakuna wa kusikia kilio cha ndani sina. Barabara zimejaa hofu, usiku taa hazimuliki. Haki imefungwa kamba, ukweli hauzungumziki. Mwenyekiti hatutaki, katuumiza kwa maamuzi. Kila kona ni malalamiko, maisha yamekuwa magumu zaidi. Watoto hawacheki tena, wazee wanavuta pumzi kwa taabu. Kila siku.